The Lost Architect Mayemk. Tuna project hapa ya chumba, tuseme ni chumba, lakini chumba hiki unaweza ukakijenga kama vile rental property. Imagine ukachukua nyumba kama hii, chumba design ya namna hii, halafu ukatengeneza unit kadhaa, ukawa nazo hata tano sita. Tunaposema unit, yani ni portion kama hivi, vyumba kama hivi, ukawa navyo hata vitano, alafu kafanya ni rental property. Kwa sababu gani? Hii inakuja na bedroom, hiyo bedroom iko na open kitchen, alafu ina bathroom, choo cha ndani, ina open kitchen, unaona, na sehemu ya kitanda. Ni room iliyodesigniwa vizuri, okay. Sasa tunaenda kuiangalia namna ilivyo, na kabla ya hapo, kumbuka tumekuambia tuko vizuri pia kwenye masuala ya umeme, unaona. Hebu ngoja tukuoneshe moja ya kazi tunazozifanya tunapokuaga, site.
Na kama unavyoona hii ni kazi ya main switch installation.
Hapa, ngoja tukuoneshe kabla hatujaendelea na mjengo wetu. Unaona, tunafunga main switch ndani ya nyumba ya mteja. Unaona, ametuita tufanye wiring. Unaona, sasa tunapokudesignia ramani ya nyumba, kumbuka tunaweka na mfumo wa umeme ndani, na unaona kazi za umeme tunaziweza. Huyu ni fundi anayepiga kazi hapo ya wiring na anacheza na main switch baada ya wiring nzima kukamilika. Tutakuonesha vipande kama hivi tukiwa site katika kila video tunayokuwekea. Unaona? Kwa hiyo sisi kitupatia kazi ya kudesignia jengo tunaweka na mfumo wa umeme ndani, tuko vizuri. Hivi soon tutakuwekea na mfumo wa maji, utaona kazi zinavyofanyika.
Haya, nyumba yetu ndio hii, design yetu.
Hii ni kazi ya umeme hii hapa namna hii, ambapo nilikwambia unaweza kuweka unit zako tano. Hii ni unit moja inaonekana namna hii. Unaona hiyo nani na lag sana, ni kutokana na aina ya device au software tunayotumia haiko vizuri kivile, tuta upgrade baadaye. Sasa angalia kidesign kama hiki kiko simple kizuri na kinakuja na mfumo wa kiumeme ndani. Mijengo yetu, ramani zetu zote ukichukua kwetu zinakuja na mfumo wa umeme ndani. Angalia unit kama hii. Sasa tuende upande wa ndani tuangalie, je, iko vipi, inakuwaje? Hapa ni ndani. Pia kwanza tuingie. Okay, tunaingia upande huu, ina milango miwili. Upande huu tuna upande wa jiko, ngoja tuimodify. Pia kama unataka kujifunza mambo ya architect design, tuko vizuri, tunaweza tukakufundisha upande huu. Unaona switch hii hapo. Upande huu ni jiko, jiko letu hapa, mlango wetu wa kutokea nje. Tunaenda, unaona socket zilivyo nyingi hapo, na switch pale ya kuwasha taa, bed switch, socket, bed sockets zote zipo. Unaona sasa hiki ni choo chetu, unaona namna hii ni choo chetu, kiko vizuri, kimedesigniwa safi, kiko fresh vizuri. Ukitoka chooni, unaona switch yake hii hapo, kitanda chetu hiki hapa, alafu kuna mlango wa kutoka nje. Unaona tuna milango miwili. Na pia unit kama hizo ukizitengeneza kwa ajili ya wapangaji, ukiweka unit tano utapiga zako hela sana. Unaona hizo switch, unaona socket. Tunaweka mfumo wa umeme ndani kwa sababu tuko vizuri. Kama unavyoona tumekuonyesha hapo awali kazi namna zinavyofanyika tunapokuaga site. Pia ukitaka kujifunza mambo ya architect design tucheki. Huyu ni Mayemk the Lost Architect.